Habari asubuhi mtazamaji wa TBConline, ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 2020. Yes, nimekuleta Ubungo hapa kwa sababu maalum tu. Tazama mazingira na mandhari ya jiji la Dar es Salaam kwa upande wa Ubungo. Zamani ilikuwa haiko hivyo bwana, eh? Watu wanapita juu ya madaraja, magari yanapita juu ya madaraja. Haya ni maisha ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam kwenye mwaka huu wa 2020. Mambo mengi yamebadilika sana. Kipindi ni magazeti, lakini kabla ya kupita kwenye meza ya magazeti nalazimika kupitisha sehemu mojawapo tu ambayo tunaweza tukakuonyesha mandhari na muonekano wa jiji la Dar es Salaam hasa kwa upande wa miundombinu. Hili ni daraja ambalo linatumika na watumiaji wavuka kwa miguu kutoka upande mmoja kwenda mwingine, na wanaingia stendi. Stendi ni maalum kabisa ambayo inabeba wasafiri na wasafirishaji kwenda mikoani na nje ya nchi ya Tanzania. Tukaangalie meza ya magazeti ni kitu gani kimeandikwa na kitu gani ambacho leo kimepewa uzito na umuhimu kabisa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Nimefika kwenye meza ya magazeti na nimekuta raia na Watanzania wanaendelea kupitia vichwa vya habari mahali hapa. Ni ndani ya Ubungo, stendi ya mabasi yaendayo mkoani na nje ya nchi. Watanzania tunaendelea kupitia vichwa vya habari pale. Tutakapovutiwa na gazeti moja, kila mtu anachukua nakala yake aende akajue kwa kina habari zilizoko humo. Lakini kwa haraka haraka, wewe ambaye uko mbali, nikupitishe tu kwenye vichwa vya habari vya magazeti hayo, ambapo ninaanza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari kubwa kabisa inasema Askofu Banzi amaliza mwendo, azikwa Tanga, maziko yake yafanyika ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua. Majaliwa aongoza waumini wakazi Tanga katika mazishi yake. Habari nyingine inasema mifuko 462 ya mbolea iliyopotea yapatikana. Bwana, ilipotelea wapi sijui, lakini imepatikana. Hiyo ni habari ambayo iko katika gazeti la Majira. Nikikupeleka kwenye gazeti la Nipashe, habari kubwa leo inasema yes, Waziri Lukuvi awasaka wamiliki wa ardhi kwa simu. Habari nyingine inasema wagonjwa wa dharura watikisa Moi. Habari nyingine inasema ripoti maalum, kijiji chapata shida kwa kukosa zahanati miaka 46. Hizo ni stori ambazo ziko kwenye gazeti la Nipashe. Nikikupeleka kwenye gazeti la Tanzanite, Tanzanite habari kubwa kabisa inasema makundi saba yasiyotaka Magufuli aongezewe muda madarakani. Yakoje? Unaweza ukajipatia nakala ya Tanzanite. Lakini habari nyingine kwenye gazeti hilo hilo inasema Majaliwa awataka Watanzania kumuishi Askofu Banzi. Mjane ashinda kesi dhidi ya wifi yake aliyetaka kumnyang'anya nyumba. Habari hizo unazipata kwenye gazeti la ni Tanzanite. Kwa haraka haraka nikusogeze kwenye gazeti la Jamvi la Habari ambapo habari kubwa inasema TAKUKURU ya wabana wa kandarasi Lea 2 yawapa siku 14 kurejesha TANESCO vifaa grafi vya jumla ya shilingi bilioni 10. Ni baada ya kukaidi notes ya kutakiwa kukabidhi vifaa hivyo tangu 2017. Kwa haraka haraka mtazamaji, ni kupitisha kwenye magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ambapo katika magazeti hayo nianze na Msimbazi ambayo inasema ishu ya Mkude, ukweli ni huu. Anajua kilichofanya akafungiwa, mwenyewe afunguka kila kitu, viongozi wa matawi watoa tamko. Huyo Ndemla wa moto. Majembe mapya Simba haya hapa, show za kibabe zimerudi. Nikupeleka kwenye gazeti la Champion, habari kubwa kabisa inasema takwimu za striker mpya Yanga ni noma, GSM ya mshusha da kibabe ya chimba mkwara. Mshahara wa kaze wamfunika 7 Bongo 7 ya chimba mkwara mzito Simba Sports Club. Hiyo ni gazeti la Champion. Nikimaliza na habari za michezo mahususi kabisa ambalo ni Mwana Sport. Habari kubwa inasema Yanga yatoa msimamo mkali kwa Cardinals. Habari nyingine inasema njooni muone balaa zito, wachezaji wapania kufunga mwaka, dalali akatwa mkamia apeta. Hizo ni habari za michezo ambazo ninamaliza nazo kutoka hapa meza ya magazeti katika maeneo ya stendi ya mabasi yanayo mikoani Lakini pia yanayokwenda nje ya nchi. Tuwe makini, utumiaji wa vinywaji, utumiaji wa vyakula. Ukinywa sana unazidisha, ukila sana unazidisha. Matumizi ya barabara ni muhimu sana. Unavyoendesha driver, lazima uzingatie sheria za barabarani. Hata sisi waenda kwa miguu tuvuke kwa uangalifu na umakini. Ezekiel Simbeye ndio jina langu, na nyuma ya kamera alikuwepo Maganga. Maganga baada ya kutoka naye hapa, pia tumshukuru dereva wetu Musali ambaye ametufikisha mahali hapa. Kwa heri na tukutakie mwisho mwema wa mwaka.